Tunao wajibu wa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si tu kwa kazi zake, lakini kwa miongozo yake, kwa busara zake na kwa hekima zake kwetu watendaji na viongozi mbalimbali katika kulisukuma gurudumu la taifa letu mbele. Wapo baadhi ya watu wanasema tupunguze kumtaja Mheshimiwa Rais. Nadhani hata mtoto mdogo unapokuwa neno mama huwa linakuwa liko karibu, si ndio jamani? Linakuwa lipo karibu kwa sababu ya motherism, kwa sababu ya umama, namna ambavyo anasaidia katika kuamili ama kujifunza lugha na masuala ya kitabia. Kwa hiyo ni mother's theory katika kumsaidia mtoto kwa acquire, ku learn and to adapt behavior. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anajikuta neno mama sio kwamba analitamka kwa makusudi hasa, lakini kwa sababu ni tabia iliyokushajengwa kwa kuwa karibu na mama katika malezi yake. Kuna sisi huku juu ni hivyo tu kwamba Mheshimiwa Rais anatajwa kwa sababu yupo karibu na viongozi, na sisi viongozi hatui mpaka yeye akutamke. Ndio maana tunamshukuru na tunamrejelea zaidi. Sasa mwenzetu aliyokuwa anawasilisha amezungumzia masuala pia ya artificial intelligence kutoka mwanzoni kabisa kwamba nini maana yake hasa. Na katika kuzungumza vitu vyake vingi ameonyesha kwamba artificial intelligence ni simulation, ni kama uigaji wa tabia, uigaji wa akili, uigaji wa uwezo, ambao huu wote ni matokeo ya teknolojia. Na mwanzoni anasema kabla tujafika kwenye artificial intelligence, pengine tuzungumze what is intelligence yenyewe. Na yeye mwenzetu akazungumzia kama uwezo fulani wa kuweza kujifunza na kutatua matatizo, uwezo fulani kama capacity to learn and solve problems. Sasa maana yake kwenye simulation of human intelligence anachokizungumzia pia kwamba kama mwanadamu wa kawaida anakuwa na huo uwezo, basi maana yake kwa teknolojia hiyo hiyo tunapeleka uwezo huu mwingine kwenye teknolojia sasa za machine ili kuweza kuwa simulated na hii behavior kwa ujumla ya mwanadamu, kusolve matatizo, kuact as a human person or as a human being na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa kumbe hatuna uwezo wa kwenda kwenye artificial intelligence kama hakuna intelligence ya human person. Manake nadhani kwamba anayeweza kuimpart hii knowledge, hii technology ni mtu pia ambaye lazima awe na huo uwezo. Kwa hiyo hapa kumbe unaanza kuona umuhimu wa kuwa na human capital ambayo inaweza kujitransform yenyewe mpaka kuja kuona kuna umuhimu mkubwa wa kutumia hizi teknolojia sasa kwenda mpaka kwenye hii artificial intelligence. Kwa hiyo kumbe msingi mkubwa wa artificial intelligence sio tu kama tunavyoiona kwenye mashine leo, tukishika laptop, tukishika kompyuta, tukishika simu. Kumbe kwanza tunaanza na kuappreciate kwanza kwamba hiki kisingalikuwa kama kusingalikuwa na watu ambao wanaweza kuwa na hii brain ya kutupelekea huko kwenye artificial intelligence. Kwa hiyo maadhimisho haya tunapozungumzia siku ya haki za watumiaji, manake lazima kwanza tuanze kufikiria kwamba kabla tujafika huku kwenye theme kubwa sasa ya leo, manake tu appreciate kwanza kwamba kuna watu kwanza ambao walikwisha kaa na kuona kuna umuhimu sasa wa kuanza kusaidia baadhi ya mambo kwenda kwenye huu upande mwingine wa teknolojia. Sasa mtakumbuka miezi michache iliyopita, naibu katibu mkuu atakuungana na mimi, Afrika na marais wote walikutana hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumzia kinachoitwa Human Capital Forum.
Na ambayo hii walizungumzia kwa muktadha kwenye context kwamba Afrika tuna rasilimali nyingi sana, tuna mazingira almost mengi yaliyotulia sana, lakini bado hatujapiga hatua sana. Manake walizungumzia umuhimu wa kuwa na watu ambao wanaweza kuwa na tija, lakini wakatukumbusha umuhimu wa muda na utulivu katika kuelekea kwenye hizi innovations. Kwamba yes, in Africa we have a lot of many natural resources, lakini hizi natural resources nani atazitap, tutaziutilize namna gani, halafu ndipo mambo mengine yaweze kusonga mbele. Kwa hiyo nikikumbuka vizuri kile kikao kinatukumbusha kwamba hata hii artificial intelligence yenyewe na teknolojia zake hizi zote, kama huyu mwanadamu tunayemtegemea awe na akili timamu, kama hata kuwa na huo uwezo wa kuwa na hiyo intelligence nzuri, manake kwake hii artificial intelligence bado itakuwa ni msamiati mgumu. Na ndio maana nilikuwa namuuliza naibu katibu mkuu kwamba leo watu wengi wanasoma, wanakwenda kusoma wanaita marketing, lakini wengine wanakwenda kusoma kitu kinaitwa applied marketing, lakini wengine wanakwenda kusoma kitu kinaitwa digital marketing. Sasa ukiangalia wote hawa kwenye marketing, lakini huyu mwingine anakwenda kwenye digital marketing, huyu sio anakwenda kwenye applied, sio namna gani, lakini wote wamesoma marketing. Sasa kwenye ulimwengu wa sasa hivi vis-a-vis hizi artificial intelligence, maana tunategemea zaidi huku kwenye digital huku mtu anaweza sasa kujifunza vitu vingi na vitu vikaongea vyenyewe. Then baada ya hapo mambo mengine yanakwenda yakiwa solved. Kwa hiyo nimeona nianzie mahali fulani ambapo kabla tujaikimbilia hii inayoitwa artificial intelligence, kwanza tuanze kujua kwamba kumbe ni wanadamu tu kama sisi walikaa wakaona kuna umuhimu wa kuanza kuigeuza dunia. Sasa je, sisi kwa upande wetu tunaweza ukitafakari vizuri hiyo safari, sisi tunaweza tukawa tuko wapi? Kama ni kutembea, mwingine yuko Magomeni, mwingine yuko Faya, mwingine yuko Morogoro, tunaelekea Mbeya. Ukiangalia hiyo safari, sisi tuko wapi? Tunaweza kukuta pengine hata DIT hatujafika, sio? Au tuko mbele ya DIT, vyovyote vile itakavyokuwa. Lakini kuna kitu cha kuanza kutafakari hapa kwamba kumbe kuna safari kubwa sana ambayo tunapaswa sisi tuende nayo zaidi. Vijana wenzangu wako hapa leo, tukienda kununua simu, tunakwenda kununua simu kwa theme kubwa sana au kwa intention kubwa ya mawasiliano. Lakini inawezekana pengine mle ndani hatuendi kujiuliza zaidi kwamba hivi simu zetu tunazozichukua zinatuamsha nini kuhusiana na concept ya artificial intelligence. Na je, artificial intelligence hii kama tutaigundua ama kuingamua inaweza kutusaidiaje sasa? Kwa sababu at the end of the day sio tu artificial intelligence yenyewe kama ilivyo, mwisho nataka tutumie concept ya artificial intelligence na teknolojia yake ili hata ikiwezekana kuimprove the well-being of our people. Na ndio tunasema tutumie hiyo kusolve issues, tutumie hii kuweza kuleta majawabu, tutumie hii kuweza kufanya kitu fulani. Kwa mwisho wa siku nataka maisha ya watu yawe improved ili angalau waweze kunufaika kwa kile kitu ambacho kinaitwa teknolojia leo, kama ambavyo naibu katibu mkuu ameweza kuzungumza. Huduma ambazo zinazungumzwa ni huduma kubwa, na ndio maana leo kauli mbiu yenu au kauli mbiu yetu inasema akili mnemba inayozingatia haki na uwajibikaji kwa mtumiaji. Kwa hiyo kama ambavyo pia naibu katibu mkuu amezungumza kwamba lazima pia iwe inaakisi umuhimu wa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma. Tunapotoa huduma zetu kokote, na right, hizi teknolojia kweli zingekuwepo, nadhani nyinyi wenyewe mkiangalia vizuri na tukazitumia vizuri kwa namna hii kama ambavyo inastahili, very likely pia inawezekana mambo mengi yakapungua, mambo mengi sana yakapungua. Leo unakuta maofisini mwetu watu wamejaa foleni mpaka kule, lakini mwingine anakuja tu kuuliza jambo ambalo pengine Tungeweza kuwa tumefikia vizuri zaidi kwenye teknolojia hizi na watu wanazijua vizuri hizi teknolojia, mambo pengine yote yangeweza kuwa yako solved. Leo ukienda kwenye mabenki huko unaona kuna artificial intelligence pale kameanza kutumika kwenye mabenki huko. Ukikaa, zamani ilikuwa tunapanga tu mafoleni namna hii, lakini sasa hivi unakuta tena kuna teknolojia, watu wanaongea, wanatoa sijui maelekezo, wanafanya hivi. Sasa inawezekana pengine hivi vitu tukivitumia vizuri, mambo mengi yatakwisha. Leo inawezekana walimu chuo cha maji, inawezekana leo mnapata tabu sana hata siku za mitihani kwa watoto wetu. Zamani kwenye umri wenu hata simu hazikuwepo za kuingia nazo darasani, lakini leo unaweza kukuta mtu kaficha simu, akiulizwa swali na Google kwanza mle mle ndani ya mtihani. Kwa hiyo ndio bado nakuja kusema kwamba artificial intelligence ni nzuri sana, ni teknolojia nzuri sana, lakini itakuwa nzuri sana ikimpata mtumiaji mzuri. Ikimpata mtumiaji mzuri. Vinginevyo tena unaweza ukashangaa artificial intelligence inakuja inaleta impact ya watu kuwa na dormant brain. Brain zinalala kabisa, alafu uelewe unachokifikiria. Kwenye kila jambo unasema ngoja nifanye hivi, kwenye kila jambo ngoja nifanye hivi, lakini kumbe hii inabidi iamshe ari ya critical thinking na pengine hata kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Leo tunazungumzia teknolojia hii ya zinazoingia, teknolojia za kisasa, lakini tujue jana kulikuwa kuna nini, leo kuna nini, na kesho sisi wote lazima tu anticipate the repertoire, kwamba baada ya hapa tunadhani nini kitakachojiri tena kwa kesho. Kwa hiyo maana yake tujue kwamba wenzetu bado wanaendelea kufanyaje, bado wanaendelea kutafakari, wanaendelea bado kufikiri. Wakati sisi pengine tunataka tufanye copy paste, wenzetu wanaendelea kufanyaje, kufikiri. Kwa na sisi maana yake lazima ituamshe ari hiyo ya kuendelea kuwa katika hiyo hali ya kufikiri vizuri. Lakini pia serikali iweze kufikia lengo au malengo yake mpaka kufikia mwaka 2030. Inasisitiza kwamba matumizi ya teknolojia haya katika viwanda na sekta zinginezo ni muhimu sana, kwa sababu ubunifu na miundombinu ambapo akili mnemba inatumika, mambo ama huduma inaweza kuwa bora au nzuri zaidi. Akili mnemba kama ambavyo nalitaja kwa wasiwasi kidogo, kama zilivyo teknolojia nyingine inakuwa kwa kasi na inakuwa kwa kasi kubwa sana, na kumbe kuna umuhimu sasa wa nyanja ama taasisi mbalimbali kuweza pia kutumia teknolojia hizi ama kupokea teknolojia hii na kuifanya sehemu muhimu katika kufanikisha utekelezaji wa huduma mbalimbali. Maana yake lazima tuende kwenye investment sasa, kwenye mambo ya artificial intelligence, ili angalau ziweze kutusaidia kuweza kutoa huduma mbalimbali. Hii ni kwa sababu teknolojia hii inawezesha watumiaji na watoa huduma kupata taarifa sahihi na hasa kwa wakati, ili kusaidia katika kufanya maamuzi ya kuboresha huduma mbalimbali kwa watumiaji. Kwa ndugu wasikilizaji, ikumbukwe kwamba mtumiaji wa huduma ana haki mbalimbali. Leo tumewaita watu wa usalama barabarani, ana haki ya kupewa hizo taarifa, ana haki ya kuchagua, ana haki ya kusikilizwa, kuelimishwa, kupata mahitaji muhimu, pamoja na mambo mengineyo yote ana haki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wadau wote mliopo hapa na taasisi zote ambazo mmeshiriki maadhimisho haya. Ushiriki wenu katika mdahalo huu ni muhimu, ambapo wadau mbalimbali pamoja na mambo mengine mengi tunategemewa au kama ambavyo tumeshaanza kusikiliza, kupata taarifa, kuwasilishiwa taarifa, maoni, kero, uzoefu pamoja na changamoto ambazo zinaweza kutarajiwa kuambatana na matumizi ya akili mnemba na njia mbadala za kukabiliana nazo. Kama ambavyo nimesema, matokeo yanayoweza kutarajiwa, kwa sababu hakuna kitu kinachokuja katika hali nyepesi.
Kila jambo linakuja likiwa na pande mbili. Kwa ni muhimu sisi kama vijana wa leo ambao hasa ndio teknolojia hii inatulenga zaidi, basi kuweza kujua namna ya kukabiliana nazo, hasa pale ambapo zitakuja zikiwa na sura mbili. Ni dhamira na ahadi ya serikali ya awamu ya sita kuendelea kujikita katika maboresho na matumizi ya teknolojia ili kuendelea kuwezesha huduma bora kwa watumiaji ili waendelee kuwa na imani na serikali yao. Na hii mtakumbuka, kabla Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, hii wizara ambayo leo yupo naibu katibu mkuu hapa haikuwapo. Maana kitendo cha kuwa na wizara ya habari au kitendo cha kuwa na hii wizara ya habari, mawasiliano na teknolojia yenyewe sasa ya habari is a testimony. Ni kama udhihirisho fulani, ni kama majaribio fulani, lakini pia ni manifestation, ni kama kujidhihirisha kwamba leo hukwepi makuzi ya teknolojia iliyopo leo katika kila sekta, na kwa mantiki hiyo lazima pia yaweze kuumbiwa ama kupewa wizara ambayo inaweza kuratibu na kusimamia hayo. Kwa leo masuala haya yote yamepewa wizara yake, na ambayo wizara hii sasa kazi yake ndio kutuelekeza, kubuni, kuratibu masuala yote yanayohusiana na masuala ya teknolojia na hasa pia katika mambo mengineyo yahusuyo habari. Kwa napenda kutoa rai kwetu wote kwamba ni muhimu tukatumia forum hii kuweza kujadili, kutoa maoni na pengine kuwa na mjadala wenye tija, ili mwakani kwa siku kama za leo tuweze pia kuwa na kilele ama maadhimisho yenye nguvu zaidi kuliko leo. Ndugu washiriki, sasa napenda kutamka kwa dhati kwamba nimefungua rasmi mdahalo wa siku ya kilele ya maadhimisho ya kitaifa ya siku za haki za mtumiaji duniani kwa mwaka huu 2024 yaliyofanyika hapa Dar es Salaam katika ukumbi huu wa Karimjee.
Lengo la serikali ni nini kupitia wizara yetu? Ni kuhakikisha kwamba tunafinya lile pengo la matumizi ya huduma za kidigitali, the digital divide, kati ya watu walio mjini na vijijini na kati ya marika na jinsia. Hatutaki hiyo gap iwepo, ili wote wawe wanufaika. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tunafanya, lakini ili tuweze kutumia teknolojia hii na watu wasiwe na wasiwasi wowote, taasisi moja kubwa ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ni Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Tunataka faragha za watu zilindwe. Kwa hiyo na nadhani moja ya majukumu ya mabaraza yetu, faragha za watu zilindwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunachakata hizi data, lakini anayekusanya awe na wajibu wa kuhifadhi faragha, kwa maana ya wakusanyaji, wachakataji wawajibike kulinda taarifa za watumiaji. Nimekwisha sema la mapitio ya sera, lakini pia tunaendelea na mpango wa ujenzi wa data centers. Tunayo hapa Dar es Salaam, nadhani nyote mnatambua. Mpango ni kuweka data center nyingine Dodoma na nyingine Zanzibar. Hizi zote zitatupa uwezo wa kunufaika ipasavyo na matumizi ya teknolojia ikiwemo AI. Lakini nilizungumzia kuhusu mafunzo. Wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi tumetangaza nafasi 440 kwa watumishi wa umma kwenda kupata mafunzo ya muda mfupi na ya muda mrefu ya teknolojia zinazoibukia ikiwemo AI. Lakini sambamba na hilo tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alielekeza kujengwa kwa chuo mahiri cha TEHAMA. Mchakato umeanza na ujenzi umeanza katika eneo la Nala pale jijini Dodoma. Kwa yote haya na mengine, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanatujengea uwezo Kama taifa wa kunufaika na matumizi ya teknolojia zinazoibukia. Nisichukue muda wako mrefu, nihitimishe kwa kutoa rai kwa mabaraza ya watumiaji. Moja, kuendelea kushirikiana kwa umoja wenu, kwa sababu nje ya mabaraza mnayemhudumia ni Mtanzania, namhudumia mtu mmoja, lakini kila mtu akiwa anahangaika na kidole chake ambacho kwa pamoja tunafanya vidole vitano vya mkono kutimia. Lakini pia vile vile watoa huduma kuchangamkia matumizi ya teknolojia ya akili mnemba, huku wakitilia mkazo uwezo wa kupunguza au kujihami na athari zinaweza kuletwa na teknolojia hii. Mwisho ni rai tu kwa vyuo vya elimu ya juu na wanataaluma kwa ujumla kuendelea kufanya utafiti wa kutosha katika teknolojia zinazoibukia.